Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Mwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimejitokeza huko mitandaoni katika page ya YouTube ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game hii hapa ya Bongo Flava. So tunafahamu kwamba kwa mwaka huu hapa 2022 ngoma kadhaa zimeachiwa, lakini mapokezi hayakuwa mazuri kupitia ukurasa wa YouTube wa wasanii hao. Hapa nazungumzia ngoma kama vile kwa mfano kuna ngoma ya RAYVANNY ambayo ndio imekuwa na mapokezi mabovu zaidi kupitia ukurasa wa YouTube. Kwa mfano ngoma ya Rara ya RAYVANNY bwana, ni kwamba mapokezi hayajawa mazuri kabisa, views ni wachache, hajafikisha views milioni mpaka leo hii ikiwa na siku takriban siku 9 tokea itoke video hiyo. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile RAYVANNY bwana ameachia tena video nyingine na msanii anayefahamika kwa jina la Abby Chams ambao ngoma inakwenda kwa jina la Stay ikiwa namba 10 on trending, ambapo bwana imeachiwa siku ya juzi, lakini mpaka leo hii ina jumla ya views 241,000, wakati ngoma ya KILLY tayari ina views milioni ambayo yenyewe imeachiwa masaa 24 yaliyopita, yani ina siku moja tu. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba sio tu ngoma hiyo, watu wamelinganisha ngoma ya KILLY ambayo imekuwa na mapokezi mazuri na makubwa tofauti na ngoma nyingine ambazo zimeachiwa kwa mwezi huu hapa wa Januari. Kwanza kabisa sababu ambayo imesababisha mapokezi hayo ni kwamba ngoma hii bwana ilikuwa watu walikuwa wanaisubiria kwa hamu sana, kwa sababu ilikuwa ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana Tanzania hapa katika upande wa Boomplay na Audiomack, lakini pia vile vile audio yake YouTube pia imefanya vizuri, lakini sio tu Tanzania, hata Kenya katika upande wa TikTok Challenge ngoma hiyo ya Ni Wewe ya KILLY featuring HARMONIZE ilishika namba 8 kwa upande wa Kenya. Kwa hiyo bwana, watu wengi sana walikuwa wana request kwamba KILLY afanye mchakato wa kuachia video ya ngoma hiyo, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakirequest kwamba mpaka wengine walikuwa wameshaanza kukata tamaa kwamba ngoma hiyo haitotolewa video. Lakini bwana, siku ya juzi ya jana ndipo mashabiki bwana wakanyanyuliwa juu baada ya kutoka kwa video hiyo ya Ni Wewe, na humo ndani bwana kumekuwa na vitu vingi sana ukiachana mashairi na video kuwa kali, lakini HARMONIZE pia amechangamka sana kiasi kwamba alikuwa anacheza zile style za Michael Jackson ambazo imesababisha ngoma hii iwe inazungumziwa sana, imeipa boost fulani hivi, na sasa hivi tayari ikiwa na siku moja tu tayari na views milioni, ikiwa namba 3 on trending kwa YouTube kwa upande huu hapa wa Tanzania. So ngoma hiyo bwana sio tu kwamba imeipiga chini au imeitia aibu ngoma ya RAYVANNY ya Rara pamoja na ngoma ya RAYVANNY featuring Abby Chams Stay, lakini pia vile vile bwana hii ngoma ya KILLY na HARMONIZE Ni Wewe video imeipiga chini mpaka video ya HARMONIZE Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Serious Love ambayo imeshika namba 5 huko YouTube ikiwa na siku 11 ikiwa na views 853,000. So sio tu kwamba ni RAYVANNY, hata ngoma ya HARMONIZE yenyewe tu imepigwa chini kutokana na mapokezi makubwa ya wimbo huo hapo wa Ni Wewe video kati ya HARMONIZE na KILLY. So KILLY bwana, kiukweli katika wasanii ambao wameanza vizuri mwaka huu hapa 2022, tunaweza kusema kwamba kiukweli bwana KILLY ndiye msanii ambaye amefanya vizuri zaidi kutokana na mapokezi ambayo ameyapata huko mitandaoni hususan YouTube baada ya kuachiwa kwa ngoma yake hiyo ya Ni Wewe featuring HARMONIZE ikiwa na views zaidi ya milioni 1 katika ukurasa wake wa YouTube, na ukizingatia kwamba KILLY mwenyewe subscribers ni wachache tu, ana subscribers takriban 149,000, tofauti kabisa na wasanii hao ambao ngoma zao wametoa zimezidiwa na KILLY. Kwa mfano RAYVANNY ana subscribers zaidi ya milioni 3 na HARMONIZE pia na zaidi ya subscriber milioni 2,900,000. So kiukweli watu wengi sana wameweka maoni yao kuhusiana na mafanikio ya ngoma hiyo, ambapo watu kuna baadhi ya page hapa wameandika bwana, wimbo gani wa KILLY umekufanya uwe shabiki yake hadi leo, wakiwa wameweka screenshot ya wimbo wa KILLY wa Ni Wewe ambao una takriban ya views hao nilikutajia hapo awali zaidi ya milioni. Lakini ngoma hii bwana haijaanza tu kwa kukurupuka na kufikisha views hao ghafla, hapana, ilianza taratibu tu, watu walikuwa wanaichukulia poa, lakini kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda ndipo ikawa inapokea attention kubwa, na mwisho wa siku bwana mambo Yakawa hivyo kama nilivyokuonyesha kwamba sasa hivi bwana ngoma hiyo inafanya vizuri na ina zaidi ya views milioni. Na wasanii ambao wametoa ngoma ambazo zina views milioni, basi hapo moja kwa moja tunamtaja KILLY kwa sababu ndiye msanii ambaye ametoa ngoma kwa mwaka huu huko YouTube ina views milioni, kwa sababu hizo ngoma nyingine zote ambazo zimetoka sambamba na wimbo huu zote hazijafikisha views milioni 1, japokuwa zimetoka siku 10 zilizopita. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, ambapo watu wengi sana wamekuwa wanazungumza kuhusiana na hiyo issue ya mafanikio ya wimbo huo wa KILLY, akiwemo Abu Kibanga amesema kwamba bwana mzigo ushatoboa namba 3, kumbe leo leo video imeshafikisha namba 3 na tayari ina views zaidi ya milioni. Abu Kibanga bwana ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa KILLY, na yeye pia amezungumzia hilo swala. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na video hiyo ambayo inaonekana kwamba imekuwa ni video pendwa sana kwa mwaka huu hapa 2022, ambapo watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Self Does amesema kwamba bwana KILLY more music, mikono juu. Kuna mtu hapa amesema bwana kiukweli mashallah. Huyu hapa anaitwa Fatuma 3398. J Hamo TZ amesema bwana kiukweli bwana Abu Kibanga nakubali na kukubali sana damu yangu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kwa hiyo kamshusha Sadala, ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema bwana wewe endeleeni kujidanganya. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana hii ngoma ni hii ngoma mpaka rais atakuwa anaisikiliza. Huyu anaitwa Mariam Abdul 7399 amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli twendeni tu tukamtoe Sadala pale number 1 YouTube na vitu vingine kama hivyo. So hizo ni baadhi ya comment, lakini sio hizo tu, comment zimekuwa ni nyingi. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hiyo situation, ambapo watu wengine pia wamekuja kuzungumza kuhusiana na baadhi ya wasanii kuto kupata views kama ilivyokuwepo hapo mwaka jana, kwa sababu kiukweli inaonekana kabisa kwamba mwishoni mwa mwaka jana wasanii wengi sana ni kwamba wamekuwa wakishuka wakiachia kazi zao haziendi kama ilivyokuwa hapo awali. Na yani kuzungumzia mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu, views kidogo YouTube wamekuwa wakishuka kwa hali ya juu, kwamba wasanii wengi sana wamekuwa wakiachia video unakuta ndani ya siku nzima ina views 200,000, tofauti na hapo zamani walikuwa wanapata views milioni kiurahisi sana. Shu Mobeto amesema kwamba wakati tunalia bando zimepanda, wenyewe walikaa kimya, sasa washukuru hata hao wanaowapata, mimi nitasubiri kwenye TV tu. Ya huyu hapa Shu Mobeto amedai kwamba sababu ya views kushuka ni issue nzima ya kwamba bando zilikuwa zimepanda. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa siku hizi kusubiri kuangalia kazi za kimziki za wasanii wao, wanasubiri mpaka zije kuplayiwa katika television na sio tena kama ilivyokuwa hapo awali, mtu akisikia tu msanii ameachia kazi moja kwa moja anaenda kuicheke YouTube faster, na hiyo ndio sababu ambayo imesababisha sasa hivi views wameshuka. Kuna mtu anaitwa Moses Bruno Junior amesema kwamba kiukweli kwani wanatupa hela ya bando, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Marvel underscore amesema kwamba bwana hapa sasa ndo utajua maana ya kustick to your lane. Wabaki kuimba Kiswahili, mbona Maluma hakuimba Kiswahili? Maana amezoea kikwao. Wasanii wetu wa hapa Afrika bwana, tuimbe tu Kiswahili. Huyu jamaa amesema hivyo. Yeye amedai kwamba sababu ya views kushuka ni kwa sababu wasanii wa Bongo sasa hivi wamekuwa wakiimba sana lugha ya Kiingereza. Jeff Spata 254 amesema bwana, sasa hivi iko na views 950,000, after dakika 5 itakuwa milioni. Mtu amesema hivyo. Kuna mtu mwingine pia anasema bwana, kiukweli sababu sio nyingine bali ni bando. Huyu anaitwa Inda underscore GEE. Malik Omar TZ amesema kwamba bwana, dada Vani kakalishwa, alafu utasikia wakisema sisi ndio wasafi, wasafi ya nini? Few ameandika hivyo kama vile amefyonza. Mercy Wamusi amesema kwamba bwana, kiukweli WCB kuisha habari yao. So hao ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.